Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Karibu mpenzi mtazamaji wa Africa TV katika kipindi chako kipendacho, kipindi cha Je Wajua, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu sana wakati kama huu kutokea hapa hapa kwenye studio zetu za Africa TV. Leo hii niko naye mgeni Al-Akhi Ishaqa Musa, karibu sana.
Asante sana.
Lakini kabla sijawafahamisha watazamaji wetu kwamba mada gani ambayo tumewaandalia leo, vizuri uwasalimie watazamaji wetu ili tuweze kuendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, leo katika kipindi chetu cha Je Wajua, mada ambayo tumekuandalia leo, kama ukiangalia sasa hivi hapa tulipo ni katika kipindi cha mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab. Kwa mada ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo ni ashhurul hurum, ama miezi mitakatifu. Ipi miezi mitakatifu, lakini kwa nini imekuwa miezi mitukufu, na je, huu mwezi ambao tuko nao sasa hivi ni mwezi upi? Ni katika hiyo ama si katika hiyo? Kuwa nasi hadi mwisho wa kipindi chetu, lakini kukumbushe kwamba namba za simu zitakuwa zinapita kwenye runinga yako. Ni wakati wa kupiga simu, kuuliza swali ama kuchangia katika mada husika. Karibu hadi tamati ya kipindi chetu. Naam, al-akhi, moja kwa moja tuingie kwenye maudhui ambayo leo tumeichagua. Tumechagua mada ambayo tumeichagua, tunazungumzia miezi mitakatifu. Labda ili tuweze kwenda sambamba na mtazamaji wetu, kwanza tuifahamu ipi miezi mitakatifu. Karibu sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kalamullahi ta'ala wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalal wa kullu dalalatin fin nar.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu mtazamaji wa Africa TV, tukiwa kwanza kabisa namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia fursa hii kuzungumza na Waislamu wenzangu katika kufahamishana mambo yahusiayo na dini yetu. Tukija moja kwa moja juu ya swali lililoulizwa na ndugu mtangazaji kwamba ni ipi miezi mitukufu, ni ipi miezi ya Uislamu. Ndugu mtangazaji, moja kwa moja tuingie katika aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayosema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12.
Naam.
12 shahran fi kitabillah, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yauma khalaqa as-samawati wal arda, tangu alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, ndani yake kuna miezi mitukufu minne.
Naam.
Ni ipi idadi ya miezi hii 12? Idadi ya miezi 12 inaanza na mwezi mtukufu wa Muharram, kisha unakuja mwezi wa Safar, alafu unakuja mwezi wa Jumada wa Rabiul Awwal, kisha unakuja Rabiul Akhir.
Naam.
Baada ya Rabiul Akhir unakuja Jumada al-Ula, alafu Jumada Thani. Baada ya hapo unakuja mwezi mtukufu wa Rajab, kisha unakuja mwezi wa Shaaban, alafu unakuja mwezi wa Ramadhan ambao huu ni mwezi wa 9.
Naam.
Kisha unakuja mwezi wa Shawwal, kisha unakuja mwezi wa Dhulqa'da au Dhulqa'da, alafu unakuja mwezi mtukufu wa Dhulhijja.
Naam.
Hii ni idadi ya miezi 12 ambayo ameikusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala tangu alipoumba, siku alipoiumba mbingu na ardhi mpaka leo hii.
Sawa sawa.
Alafu katika aya tunaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba minha arba'atun hurum, ndani yake katika miezi hii 12 kuna miezi mitakatifu minne.
Naam.
Ni ipi hiyo miezi mitakatifu minne? Tunarejea katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, inna zamana kad istadara kahayatihi yawma khalaqa as-samawati wal arda, hakika ya zama zimezunguruka kwa utaratibu aliyopangilia ama aliyochagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala tangu alipoiumba mbingu na ardhi.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
12 shahran, Ni miezi 12 kama tulivyoitaja. Dhulqaada minha arba'atun hurum, ndani yake kuna miezi minne mitakatifu. Thalathun mutawaliyatun, miezi mitatu ni yenye kufatana, ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaanza kuitaja Dhulqaada wa Dhulhajji wa Muharram.
Sallallahu alaihi wasallam
Akasema kwamba miezi mitatu ni yenye kufatana ambayo ni Dhulqaada na Dhulhajji na mwezi mtukufu Muharram.
na Muharram
Hii ni miezi mitatu mitukufu iliyotanguliana. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa Rajabun Mudhar, na mwezi mtukufu wa Rajab, ambao Mtume akaionyesha moja kwa moja akasema nao ni mwezi uliokuweko kati ya Jumadu au Jumada na Shaaban.
sallallahu alaihi wasallam na Shaaban
Hii ndio miezi minne mitukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutajia aliposema kwamba minha arba'atun hurum, ambayo ni Dhulqa'da na Dhulhajji na Shahrullahi Muharram, kisha na Rajab.
Muharram. Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu akaendelea kutuambia baada ya kusema minha arba'atun hurum dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyonyooka kabisa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi ndani ya miezi hiyo minne mitakatifu msizidhulumu nafsi zenu.
Sawa sawa.
Fala tadhlimu fihinna anfusakum, ndani ya miezi hiyo mitakatifu msizidhulumu nafsi zenu.
Sawa sawa. Labda baada ya maelezo hayo kwamba kwa maana tunakusudia kwamba miezi mitukufu ambayo minne ni Dhulqaada na Dhulhijja pamoja Muharram na mwezi huu ambao tuko nao leo hivi Rajab.
Mpaka naam. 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 Naam.
Tukiwa siku ya 11 ndani ya mwezi wa Rajab, kama vile ambavyo bila shaka nadhani hesabu hiyo, labda pengine wengine wanaweza kuwa na hesabu nyingine, ni jambo la kawaida.
Naam. Bila shaka kabisa. Naam.
Labda leo hii tumependelea tuchague mada hii na kuizungumza miezi mitakatifu, na walillahi alhamdu kwamba Mwenyezi Mungu kajalia tuko ndani ya mwezi mtukufu pia miongoni mwa miezi minne, kwamba labda umuhimu labda wa maudhui hii, labda kuna umuhimu gani na mada hii?
Naam. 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 Katika umuhimu wa kuizungumzia maudhui hii, miezi yetu mitukufu, tunazungumza kwamba Muislamu kama Muislamu inampasa kwanza aujue Uislamu wake.
Ndio. Ndio.
Si hivyo tu, bali ajue miezi yake. Hivi sasa kuna makalenda mengi.
Ndio, ndio.
Ukienda Ethiopia unakuta kalenda nyingine, hata hizi za kina nino za nini, hizi zinazokwenda na shamsia hizi ama za miladi hizi pia zinakuwa kwamba ziko tofauti tofauti kutokamana na watu wengine sehemu zao.
Sawa.
Lakini tukija katika dini yetu ya Kiislamu kwamba wewe kama Muislamu inakupasa kwamba kuijua idadi ya miezi yako na kujua kwamba ni ipi miezi mitukufu ambayo wewe ukifika kipindi hicho unapofanya jambo kubwa au madhambi, basi lina malipo yake ni mazito zaidi, na unapofanya kwamba nini thawabu, basi thawabu zake nazo zinakuwa ni nzito zaidi. Kwa hiyo hapa ndio pale tunaona kwamba Muislamu ujue kwamba zama gani mimi nipo na wakati gani mimi nipo na kipi ninachotakiwa kukifanya.
Sawa sawa.
Bila kukijua hicho, unaweza ukajiingiza katika kipindi ambacho madhambi yake ni mazito zaidi, ama ambapo thawabu zake ni nyingi zaidi, ukakosa thawabu ama ukajiingiza kwenye madhambi. Kwa hiyo lengo la kwamba kwa nini tunazungumzia mada hii moja kwa moja, kwamba kumjulisha Muislamu kwamba nini, kwamba ajue kwamba kuna miezi yake mitukufu ambayo yeye anapaswa kuijua na ajue miezi ya Kiislamu kwamba ni ipi na ipi.
Sawa sawa.
Naam.
Labda katika swala hili ambalo kwamba tunazungumza miezi mitukufu, lakini mtu anaweza akawa na maswali ya kujihoji muda mwingine.
Naam. Naam.
Huko mwezi wa Ramadhani, na kila mmoja anazingatia kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu zaidi.
Naam. Naam, naam.
Lakini labda leo ikiwa imetokea kwamba Mwenyezi Mungu ametaja kwamba miezi mitukufu ni minne ndani ya Qur'ani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akabainisha miezi mitukufu hiyo hiyo katika hadithi ambayo ni sahihi, mtu anaweza akahoji kwa nini hii imekuwa mitukufu na badala yake isiwe mingine.
Eyo.
Anaweza akahoji namna hiyo, afu mbona Ramadhani pia huko nje ya daira ya miezi hii ambayo imetajwa hapa?
Na ndugu mtangazaji, moja kwa moja katika swala hilo tunasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haulizi kwa nini kachagua hii iwe sehemu hii.
Ndio. Sawa sawa.
Yeye anachagua zama kama alivyochagua kwamba kuna siku maalum, siku ambazo ni bora, kuna nyakati ambazo ni bora, kuna miezi ambayo ni bora. Katika miezi bora mitukufu, miezi mitukufu akachagua huu.
Sawa sawa.
Miezi bora akauchagua kwamba Ramadhani ni katika nini? Mwezi bora katika miezi yote 12. Lakini katika miezi mitukufu akaichagua kwamba miezi hii minne iwe kwamba ndio miezi mitukufu.
Sawa sawa.
Na hapo hikma yake tunasema kwamba anayejua mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wanadamu pamoja na vyote tutakavyofikiria, labda kwa sababu hii ni katika mlango wa kwamba kufanyaje, kujitahidi, lakini kwamba Allah Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kashachagua kwamba miezi hii Dhulqa'da, Dhulhajj, Muharram na Rajab kwamba hii ni miezi mitukufu.
Sawa sawa.
Haulizwi, la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun.
Wahum yusalun.
Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala haulizwi kwa kile anachokifanya, na wao wanadamu ni wenye kuulizwa kwa vile wanavyovifanya. Kwa hiyo hapa kwamba moja kwa moja kama tunavyosema kwamba Allah kaichagua miezi hii na hakuchagua Ramadhani kuweko kwenye miezi mitukufu, bali tunakuja kuona moja kwa moja kwamba katika miezi bora ndani ya miezi 12 mwezi wa Ramadhani ndio mwezi bora katika miezi yote.
Sawa sawa.
Naam.
Lakini kwa hiyo hapa tunapata picha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yusal amma yafal.
Naam. Naam.
Yani hii ndo jambo la msingi zaidi. Kwa hiyo hikima yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kwa nini ilikuwa ni miezi mitukufu kuliko mingine.
Hili ndio jambo la msingi zaidi. Naam.
Labda tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, na kama nilivyoanza kuzungumza mwanzo kwamba leo tukiwa tupo katika siku ya 11, upi mwongozo ambao Uislamu umetoa, ama upi mwongozo, nikiwa na imani ya kwamba mwongozo ambao utakuwa ndani ya mwezi wa Rajab ndio mwongozo ambao utakuwa katika miezi mingine ile ambayo mitukufu katika miezi minne.
Naam. Naam. Naam.
Uislamu kama Uislamu umetoa mwongozo gani kwamba Muislamu akiishi kupitia mwongozo huo atakuwa yupo katika njia iliyokuwa sahihi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahitajia tu tumepita hasa ndani ya miezi hii minne?
Naam. Swali zuri ndugu mtangazaji, kwamba niupe mwongozo wa Uislamu juu ya miezi hii mitukufu ama ambako ndani yake kuna hii mwezi huu tuliokuwa nao wa Rajab,
Sawa. Ndio.
kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuambia kwamba fala tadhlimu fihinna anfusakum, ndani ya miezi hii mitukufu minne msidhulumu nafsi zenu.
Ndio, ndio.
Msidhulumu nafsi zenu. Unaweza kwamba vipi mimi tadhulumu? Kwa hiyo kwamba tulipoambiwa kwamba msidhulumu nafsi zetu, kwamba huu ndio mwongozo moja kwa moja kwamba tunatakiwa tufanye nini? Tumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa.
Jinsi gani tutamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nako ni kufuatisha yale aliyotuamrisha na kuweza kujikataza nafsi zetu kwa yale ambayo ameyaharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Huu ndio mwongozo moja kwa moja wa Uislamu, kwamba labda ndani ya mwezi wa Rajab au ndani ya mwezi wa Muharram au Dhulhajj au Dhulqa'da, ipi tunatakiwa tufanye? Kwamba wote ni kushikamana kwamba tufanye yale tuliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunaona kwamba labda tukija kiufupi kwamba tunakuta kwamba kuna Dhulqa'da, Dhulhajj, kwamba Dhulhajj unakuta pale moja kwa moja kuna nini?
Kuna ibada ya hija.
Kuna ibada ya hija. Dhulqa'da ni katika miezi ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifanya umra kwa mara 4 kama sikosei, moja kwa moja.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na tukija katika mwezi mtukufu wa Muharram kwamba tunakuta kwamba ndani yake kuna somo ya Ashura, jambo ambalo limekuja kuhususu kwamba ikifika siku hii Waislamu wanatakiwa kufanyaje?
Ashura.
Kufunga siku ya Ashura ambayo ni siku ya 10 na 11 ama 9 na 10. Hii ni siku ambayo ni mwezi ambao ndani yake imekuja bihususi kwa kuhusisha kwamba sikifika siku hizi watu wafanyaje?
Sawa sawa.
Wafunge. Tukija katika mwezi mtukufu wa Rajab ambao tuko nao vile vile kuna mambo ambayo tunatakiwa kufanya na mengine sisi kama Waislamu, yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajatufundisha, hajatuamrisha, tunatakiwa moja kwa moja kukatazana nayo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na pindi kwamba labda tutasema kwamba tuyafanye, iwe kwamba ni ndani ya Rajab ama ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajatuelekeza, ama iwe ndani ya Dhulhijja ama Dhulqaada, lakini ikawa Mtume hajatuelekeza kwamba jambo hilo mlifanya ama msilifanye, itakuwa kwamba tunakwenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi na dini yetu, na tunakwenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunakwenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
Kwani Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliposema nimeikamilisha dini yangu, dini yenu, anamaanisha kwamba dini imekamilika. Inapokuja jambo lingine kwamba hili kwamba tulijalie ndani ya Uislamu, Kana kwamba tunafanya kwamba Mwenyezi Mungu dini yake bado hajaikamilisha.
Sawa sawa.
Na hapa tunakwenda kwamba moja kwa moja tunapata dhambi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya hivi, kwani lau kama lingelikuweko ama tungefanya Mwenyezi Mungu asingeweza kusahau. Mwenyezi Mungu hana sifa ya usahau, ya usahaulifu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo moja kwa moja jambo lile lingeingizwa likawa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndani ya miezi hii mitukufu kuna mambo ambayo sisi Waislamu kama tunatakiwa kufanya na mengineyo ambayo hatutakiwi kufanya.
Sawa sawa.
Katika mambo ambayo Muislamu labda katika miezi hii mitukufu kwa jambo ambalo halijakuja kwa kuhusisha, kama tulivyoona kwamba kuna Dhulhaji ama somo ya Ashura, basi kama kuna kufunga basi wafunge katika yale masiku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kayafundisha, ambayo ni katika ayyam, siku mathalan ni mtu kufunga siku ya Alhamis, Jumatatu na Alhamis, ama katika siku zile za nini, siku nyeupe ambazo tunaziita ayyamul bidh, kuanzia mwezi 13, 14 hadi 15.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Umeona siku hizi mtu anaweza akafunga, lakini kwamba labda akasema kwamba labda nifunge katika mwezi wa Muharram, kuna kuanzia mwanzo kutokamana na utukufu wa mwezi huu nifunge mwanzo hadi mwisho, au Rajabu hii kuanzia mwanzo hadi mwisho nifunge kutoka, tunasema kwamba tutakuhitajia dalili wapi umeyapata haya, na ikiwa kama hujayapata tunasema turejee katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sawa sawa. Sallallahu alayhi wasallam. Labda kuna kipengele kidogo umekigusia hapo na mimi nadhani nisikiache.
Naam. Naam.
Huenda hata mtazamaji anatamani aulize, inawezekana kwamba anasema kama ningekuwepo ningeweza kuuliza swali kama lile pale.
Naam.
Umeisoma kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu.
Anfusakum.
Na ukiangalia kwamba mwongozo kwamba katika kipindi hiki ili mwanadamu asidhulumu nafsi zake, yani inafikia hatua kwamba anahawil, anajitahidi kufanya ibada mbalimbali. Kuna vitu ambavyo labda ningependa nivijue na mtazamaji wetu sasa hivi angependa kuvitambua ndani ya mwezi wa Rajab ambao tuko nao sasa hivi tukiwa siku ya 11, ni tunakuta kwamba kuna baadhi ya maulama wanazungumza baadhi ya vitu vikiwemo kwamba kuna swala wanaita salatu raghaib ambayo kama sikosei inaswaliwa Ijumaa ya kwanza ya mwezi huu wa Rajab.
Naam. Naam. Naam.
Lakini vile vile tuko na siku ya Mi'raj ambapo watu wengi wanazungumzia kwamba ni siku ya 27 ya mwezi huu, yani usiku wa 26 kuamkia 27 mwezi huu wa Rajab.
Naam. Naam. Naam.
Na baadhi ya watu pia wamehusisha kwamba kufunga mchana wake. Lakini pia kuna kitu kingine kama vile kuna saumu ambayo wanasema kwamba kuna saumu ile ya nisfu, achilia mbali nisfu Shaaban, ni nisfu Rajab, kwamba kuna swala pia yaswaliwa na baadhi ya wanachuoni wanazungumza na wakidai kwamba ziko hadithi ambazo zimetoa mwongozo na zimeelekeza kwenye swala hilo hapo.
Sala nisfu Rajab. Naam.
Labda katika vipengele vyote ambavyo hivi hapa, kama tutapata muda naomba tuvielezee japo kwa ufupi, tukianza na salatu raghaib.
Naam.
Kwanza kaifia yake, lakini pia kuangalia kwamba ina usahihi gani. Naam, karibu sana,
Naam. Moja kwa moja tukija katika swala, kama tulivyozungumza kwamba kuna mambo ambayo tunatakiwa kufanya kama tulivyotangulia, na kuna mambo ili tusiweze kudhulumu nafsi zetu,
ili tusiweze kuzidhulumu nafsi zetu. Naam.
na kwamba kuna mambo ambayo yameongezwa. Ndugu mtangazaji, kwamba katika mwezi huu hususan wa Rajab kuna mambo ambayo yameingizwa ndani yake mengi si sahihi, kwa maana hajakuweko na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Ama tunasema kwamba hayako katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na wala hayako katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mfano swala hili ambalo tunalizungumzia, swala la salatu raghaib ambayo inaswaliwa mwanzoni kama walivyosema mwanzoni wa juma wa Ijumaa ya kwanza
Salatu raghaib, Ijumaa ya kwanza, yani kwa leo tunazungumza, ina maana kwamba tunaweza tukasema kwamba imeshapita tayari, yani kama wale wa kuswali wameshaziswali tayari.
ishapita. Naam. Naam. Kwamba inaswaliwa Ijumaa ya kwanza ya Rajab, kwamba hii ni katika ibada ambazo zimeletwa ama kuna watu wamezianzisha, kwamba kujikurubisha, kwamba tufanye hivi katika dini hivi na hivi, lakini tunasema kwamba hii ni swala kwamba halijathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na vile vile jinsi gani inavyoswaliwa swala hii, ndugu mtazamaji wa Africa TV, kwamba swala hii iko kaifia ya kuswaliwa. Muda wake wa kuswaliwa kwanza ni baada salati al-maghribi, watu ndio wanaswali swala hii, na vile vile Katika kuswaliwa swala hii inaswaliwa kama rakaa za kawaida, lakini kuna visomo maalum ama kuna sura maalum ambazo mtu anatakiwa azisome baada ya salatul maghribi. Ni swala yenye na rakaa 12. Kuna faslu ama utenganisho wa kila rakaa mbili. Kila baada ya rakaa mbili wanatoa salamu, kila baada ya rakaa mbili wanatoa salamu. Katika kila rakaa kwenye swala hii salatu raghaib wanasoma baada ya surati al-Fatiha wanasoma surati al-Qadr, inna anzalnahu fi lailatil qadr, mara tatu. Surati al-Qadr inasomwa mara tatu, kisha inakuja kusoma surati al-Ikhlas mara 12.
Labda wakati kabla hujamaliza na kuendelea, nadhani labda niwaombe radhi watazamaji ili tuje kuianzia kuielezea Salatu Raghaib pale tutakapokuja baada ya mapumziko.
Naam. Sawa sawa.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV, nadhani usitoke kwenye runinga yako kwa sababu ndo kwanza tuko katikati ya kipindi na tunaielezea Salatu Raghaib ambayo pia tumesema kwamba kama alivyoanza kutanguliza kwamba haiko na dalili iliyokuwa sahihi. Hadi kufikia hapa tupate mapumziko mafupi, kisha baadaye tutarudi tena.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Kwamba tumekatazwa kujisaidia kwenye njia, kwenye kivuli, pia almawarid, kwenye vyanzo vya maji. Bado tupo katika masala mazima ya alistijmaru, kujisafisha kwa kutumia mawe na kadhalika. Mtume anasema nini? Inna tahta kulli sha'ra janaba, chini ya kila nywele, kila unywele chini yake kuna janaba. Faghsilu sha'ra, osheni vizuri nywele wakati wa kuoga. Wa anqul bashara, na safisheni vizuri ngozi, ngozi ifikiwe na maji, nywele zifikiwe na maji. Kuna baadhi ya wasomi wa usulu wanaamini kwamba vitu vikitajwa sehemu moja basi hukumu yake itakuwa ni moja, wanaita dalilul muqarana.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, iwapo ndo kwanza unaanza kuwasha runinga yako, kipindi kilichopo hewani hivi sasa ni Je Wajua, na maudhui ambayo tunaizungumzia leo ni miezi minne mitakatifu ama miezi minne mitukufu. Niko naye hapa Al-Akhi Ishaqa Musa. Karibu mtazamaji wetu hadi pale mwisho wa kipindi chetu. Naam al-akhi, wakati tunakwenda mapumziko tulikuwa tunazungumzia swala zima la Salatul Raghaib, kwamba pupa ya watu katika miezi hii mitakatifu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema kwamba fala tadhlimu fihina anfusakum, tayari kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimeingia kati.
Naam. Naam. Naam.
Pupa ya watu ilifikia hatua wakawa wanaswali Salatul Raghaib, mojawapo katika vitu ambavyo vimeweza kuongezwa. Lakini nadhani ulianza kutolea maelezo kuhusiana na Salatul Raghaib ukisema kwamba haina dalili iliyokuwa ya wazi ambayo itatufanya sisi tuweze kuiswali, japokuwa kwamba uliweza kuifafanua kidogo kwamba utaratibu na jinsi vile ambavyo inaswaliwa.
Naam.
Naam, karibu sana.
Na kama tulivyosema kwamba sala hii inaswaliwa baada ya al-maghribi na ni sala ambayo yenye rakaa 12
Ndio.
na salamu 6, kwa maana kila baada ya rakaa 2 kuna salamu, kila baada ya rakaa 2 kuna salamu, na kila rakaa wanasoma sura.
Sawa sawa.
Baada ya surati al-Fatiha wanasoma surati al-Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr mara 3, alafu wanasoma surati al-Ikhlas mara 12 katika kila rakaa.
Ndio, ndio.
Hii ndio kaifia jinsi gani wanavyosali. Alafu mwisho ndio anatoa salamu. Baada ya salamu, kwamba akishakamilisha zile rakaa 12 wana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 70.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na wenyewe wanasema kwamba yeyote mwenye kufanya hivi basi amefanya kheri kubwa sana mwenye kuiswali swala hii. Lakini wanazuoni kama Imamu Nawawi, Ibn al-Qayyim na Ibn Hajar al-Asqalani na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah wote wanasema kwamba hadithi iliyokuja juu ya raghaib, salatu raghaib, ni hadithi maudhua, ay almakdhubatu ani nabii sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ni hadithi dhaifu ambazo zimekuja katika kumzushia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Si hivyo tu, bali wanasema kwamba hii ni bid'a, haifai, haijathibiti, kama alivyosema Imamu Nawawi kwamba haijathibiti chochote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kila ibada, ama juu ya ibada ambayo inahusishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikahusishwa yani labda ibada kama hii salatu raghaib juu ya Rajab ama kifungo cha mwezi wa Rajab, hili halijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini zile zilizothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunasema kwamba ni ibada, yani kitu ambacho kikubwa kinachokatazwa ni kule kuhusisha labda siku fulani, siku fulani, siku fulani, kwamba huku kuhusisha na yale yote zilizokuja katika fadhila za kufunga ama kusali baadhi ya nyusiku za Rajab, tunasema kwamba haijathibiti hadithi yoyote na hadithi zake zote ni dhaifu kama walivyokubaliana wanazuoni, na kama aliposema Ibn Nuhas kwamba hadithi zote zilizokuja juu ya haya mambo ya saum na sala kama hizi, tunasema kwamba ni wanazuoni wamekubaliana kwamba ni hadithi dhaifu. Kwa hiyo hakuna sala kama hii na ni bid'a, na kwa kuwa ni bid'a sisi kama Waislamu hatutakiwi kuifanya, si kwa kuwa peke yako ama kwa kuiswali jamaatan fi masjid au fi baitik, si msikitini wala si nyumbani kwako, si kwa jamaa na wala si kwa peke yako, haifai, kama aliposema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anhu.
Sawa sawa. Sawa.
Naam.
Labda tukiwa hiyo tumezungumzia swala zima la salatul raghaib, bado kuna vitu vingine hapa nahofia kwamba navyo vitaingia humu au labda navyo vitakuwa vipo vina utaratibu wake tofauti na salatul raghaib, kwamba tuko na vitu vingine ambavyo ukiachilia mbali salatul raghaib, tuko na swala zima la siku ya Mi'raj, kwamba kama vile ambavyo wanazungumza kwamba ni usiku wa mwezi 26 kuamka 27.
Naam. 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 Naam.
Usahihi wake nadhani al-akhi hapo kwa kuwa upo unaweza ukaelezea kwamba ni siku hiyo kamili.
Naam.
Lakini pia kuna watu wanafunga mchana wake, lakini si hilo tu, tuna swala, kuna swala nyingine ukiachilia mbali swalatul raghaib, kuna swala nyingine ambayo ni swala ya nisfu Rajab, kwamba pia nayo ipo, na wakitoa maelezo kwamba zote imekuja dalili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Labda ni kuachie uwanja katika hivi vitatu ambavyo viko hapa navyo vinazungumza hivi.
Ndugu mtangazaji, kwanza moja kwa moja tukianza hii salatu nisfu Rajab na tukiungamanisha kwa hilo pamoja kwa moja na juu ya somu ya Rajab, somu ya 27 min Rajab, mwezi 27 Rajab, na sala ya usiku wa Rajab.
Ndio. Ndio, ndio.
Tukiviunganisha hivi vyote vitatu tunasema ya kwamba ni kama tulivyotangulia kwamba wanazuoni wanasema lam yurad ay hadithin ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ahadithuhu dhaifa, kwamba haijapokelewa, haijapatikana kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi yoyote juu ya mambo haya, maelezo yoyote, mafunzo yoyote juu ya mambo haya, labda kufunga ndani ya mwezi 27 wa Rajab, ama kusali ndani ya usiku wa Rajab mwezi 27 wa Rajab, ama tena kufunga nisfu Rajab.
Sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa.
Hii haija, au kuswali swala ya nisfu Rajab.
Rajab, naam.
Hii haijapokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam moja kwa moja, kwa maana ni katika ibada ambazo ni bid'a, na Muislamu hata kama jambo liwe zuri vipi, lakini kwamba halijathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam au halijathibiti katika kitabu na sunna, tunasema kwamba hadha al-amru yajibu tarkuhu, inawajibisha kwamba sisi tuliache jambo hili.
Sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa.
Na tukija katika suala kwamba juu ya suala la Mi'raj, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla. Kwanza suala la Mi'raj na Isra na Mi'raj kwamba ni swala kwamba linaonyesha muujiza wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili kwamba watu waamini kwamba huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa kwamba haiwezekani ukatoka Makkatul Mukarrama kuelekea Masjid al-Qudus, Masjid al-Aqsa kwa usiku mmoja tu, alafu asubuhi ukawa uko pale.
Sallallahu alaihi wasallam.
Si hivyo tu kwamba ikaonekana kwamba wewe ulipofika pale ukapanda Mi'raj ukaenda mbinguni kwa kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hii kwamba yote inatuonyesha kwamba huu ni muujiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Khilafi ikaja, je, dhahaba jasadan wa ruhan au ruhan faqat? Umeona? Je, amekwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kimwili na roho ama amekwenda vipi? Hapa ni khilafa, hatuko katika swala hii. Lakini vile vile tukija kwamba tarikh, je, amekwenda kipindi gani? Khilafu hapa imekuja kubwa sana, si katika mwaka, si katika mwezi, si katika siku. Katika suala la mwaka wanazuoni wanasema kwamba katika khilafu imekuja kwamba wamekhtalifiana. Wengine wakasema kwamba amekwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla miezi 6 kabla ya kuhamia Madina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wengine wakasema kwamba amekwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari hii ya Isra na Mi'raj kwa mwaka mmoja kabla ya kuhamia Madina. Wengine wakasema kwamba amekwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam Isra na Mi'raj kwa miaka 3 kabla ya kuhamia Madina. Wengine wakasema amekwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam Isra na Mi'raj kwa miaka 5 kabla ya kuhamia Madina, na wengine wakasema kwa miaka 6 kabla ya kuhamia Madina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hii ni katika mwaka. Ukija katika miezi, wako waliosema kwamba la, amekwenda Rabiul Awwal, wengine wakasema Rabiul Akhir, wengine wakasema Ramadhan, wengine wakasema Shawwal. Kwa maana ni khilafu ambayo imekuja katika sehemu ya miezi kwamba je, ni kipi mwezi gani aliyokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio tofauti ikaja, Rabiul Awwal au Rabiul Akhir au Rajab yenyewe au Ramadhan au Shawwal.
Sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa.
Hiyo ni khilafu. Ukija katika masiku kwamba labda ni siku gani, wanazuoni wakakhtalifiana. Wengine wakasema kwamba la, amekwenda Ijumaa, ilikuwa safari yake ilikuwa ni usiku wa Ijumaa. Wengine wakasema la, ni usiku wa yaumu sabti, siku ya Jumamosi. Wengine wakasema ni usiku wa yaumul ithnain, siku ya Jumatatu. Hii ni tofauti iliyokuja, na yote haya inatujuza sisi ya kwamba ibada inapofungamana na khilafu kama hizi juu ya asli yake, kwamba inaonyesha kwamba haijafungamana na ibada yoyote, haijafungamana na ibada yoyote, kwa sababu utashindwa kujua je, ni sehemu, ni zama zipi, wakati gani, mwaka gani.
Sawa sawa.
Lakini yote aliyokuja kwamba la, kwamba tunatakiwa kujua kwamba safari yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Isra na Miraj ni muujiza, na kwa kuwa ni muujiza ndani yake haikuja kwamba labda tusimame usiku wa Miraj au tufunge kwenye Miraj au tufanye, kwa sababu haijafungamana na ibada yoyote.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na yoyote mwenye kufanya basi kinyume atakuwa anakwenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hivyo hivyo atakuwa naona kwamba masahaba wamekosea, kwa sababu walikuwa masahaba ni wenye pupa zaidi na dini yao, kwa maana hawakushindwa kwamba na sisi tusimame inapofika mwezi 27 wa Rajab ama tufunge mwezi 27 wa Rajab.
Sallallahu alaihi wasallam.
Umeona, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanyaje?
Sallallahu alaihi wasallam.
Amekwenda ni kwenye nini? Amekwenda Miraj. Ama tufanye jambo lolote ndani ya mwezi wa nini? Wa Rajab. Lakini kama ningekuwepo basi Mwenyezi Mungu angeliweka katika mwezi wa Rajab kwamba labda kama vile alivyosema katika mwezi wa nini? Wa Ramadhani, basi nayo angejalia, jamani, hebu fungeni kutokamana na haya na haya. Lakini kwa kuwa hatujahusishwa na jambo lolote, tunatawakafu na tunasimama na pale Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zile ibada alizotuelekeza ambako ni kuswali na kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi na Kufunga zile siku ya Alhamis na Ijumaa na Jumatatu, na kufunga Ayyamul Bidhi, siku nyeupe zile ambayo ni mwezi 13, 14, 15.
Sawa sawa. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Hii ni mambo, ni ibada ambazo wewe Muislamu unatakiwa kuzifanya katika kipindi hichi cha miezi mitukufu, na zile ibada ambazo zilizokuja katika bikhusus katika miezi mitukufu zilizotajwa kama Dhulhajj, kwamba kunakuta kwamba kuna ibada ya haji, ama tukija katika Muharram kuna ibada ya Ashura, ama haya mengine yaliyokuja, tunasema kwamba ni vyema na bora kuachana nazo zile zozote ambazo hazijathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Ya Ashura, naam. Sallallahu alaihi wasallam. Nadhani pia na wakati unayoyoma, lakini pia kuna vipengele pia ambavyo vinanifahamu navyo niweze kuvihoji.
Na
Katika kipindi hiki pia nadhani kuna baadhi ya watu wana hata imefikia hatua, kuna baadhi ya watu kutokana na umuhimu wa kipindi hiki, wengine wanafikia hatua kwamba wanatoa zaka kipindi hiki, wengine wanatoa sadaka kipindi hiki. Yaani mtu ana uwezo wa kujizuia kipindi chote, umeona, au labda ni ndoa au labda kitu kingine, wengine mpaka inafikia hatua mtu anaona kwamba mwezi ambao kwake ni bora zaidi kwenda kutekeleza ibada ya umra, anachagua kwamba mwezi bora kutekeleza ibada ya umra ni mwezi huu wa Rajab.
au ndoa.
Haya pia nayo yako vipi? Ama ni ile kwamba fala tadhlimu fihina anfusakum, kwamba ni inatosha mtu akafanya hivyo, au labda na wao wameegemea upande fulani kwamba hivi vitu vinafaa vifanyike sasa hivi?
Na tukija katika swala hilo tunasema kwamba innamal a'malu binniyat, kila jambo kama Mtume alivyotufundisha jamani, kwamba kila jambo linatokamana na nia.
Sawa sawa.
Jambo lolote linatokamana na nia. Je, wewe umekusudia kitu gani katika jambo hili?
Sawa.
Labda ukisema kwamba mimi natoa zaka kwa sababu kadha na kadha, kwa nini usingetoa Muharram au usingetoa Dhulqaada? Labda ni zaka, mfano wa zaka yani. Kwa nini usingetoa Dhulqaada? Umeona? Kwa maana ikiwa kama nia yako kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Rajab ndio inapaswa zaidi, ingawa kuna akwali na ahadithi nyingi zilizokuja kwamba kutoa zaka kipindi hichi na kuwa ni bora, ama kufanya baadhi ya mambo na kuwa ni bora zaidi. Tunasema kwamba hadithi zote zilizokuja juu ya mambo haya ni kama wanazuoni walivyosema, annaha hadithun dhaifun jiddan jidda, kwamba ni hadithi dhaifu na wala hazina asli yoyote kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo mtu unaweza ukatoa zaka katika mwezi wowote katika miezi ya Mwenyezi Mungu kutokamana na mzunguruko wa biashara zako.
Sawa sawa.
Unaweza ukaenda umra katika mwezi wowote unaotaka wewe mwenyewe, lakini kuna miezi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha kwamba umra ndani yake ni bora zaidi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba yeyote, kwamba yule mwenye kufanya umra ndani ya Ramadhani, basi ile ibada yake ya umra malipo yake yanahesabiwa ni kama mtu aliyefanya nini?
Sallallahu alaihi wasallam.
Aliyefanya haji, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo katika suala la umra tunasema kwamba ni bora mtu afanye umra ndani ya Ramadhani kuliko akafanya labda mwezi wa Rajab. La, hii inakuwa kwamba unakwenda ikiwa kama nia yako kwamba la, mwezi wa Rajab ni bora zaidi kufanya hili, la, tunasema ubora ni pale alipotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ama tukija labda mambo ya sadaka haya kwamba tufanye kama tulivyosema kwamba yote innamal a'malu binniyat, mambo yote yanalipwa kutokamana na nia ya mtu. Utakapokuwa kwamba nia yako ni safi, basi utalipwa kheri. Nia yako ni shari, basi jambo lako lile utalifanya kwa uso mzuri, lakini itakuwa kwamba halina malipo. Hivyo ndivyo inavyokuwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama ni sadaka, basi unaweza kutoa mwezi wowote, wakati wowote, zama zozote. Mwezi wa Ramadhani, bali tu yale malipo yanakuwa kwamba yanazidi katika miezi hii mitukufu. Unapofanya jambo hili, basi si kwamba unatakiwa bwana, sadaka yangu hii wacha nisubirie mwezi wa Rajab. La, endelea kutoa sadaka yako miezi hiyo mitukufu. Ukija kipindi hichi, hata ukitoa kama vile ulivyokuwa ukitoa, lakini malipo yake yanakuwa ni maradufu zaidi na makubwa zaidi kuliko inapokuwa miezi mingine, kama tulivyoona katika mada hii. Na
Sawa sawa. Wakati tunaelekea mwisho wa kipindi chetu na tumeona kwamba lengo kubwa la kutaja miezi mitakatifu hapa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweza kuelezea ndani ya Qur'ani ya kwamba fala tadhlimu fihinna anfusakum. Labda tunapozungumza fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo mitakatifu. Kwamba mwongozo hupi labda tunaweza tukamwachia mtazamaji ili isifikie hatua yeye akaja akazidhulumu nafsi yake kupitia kipindi chetu cha leo, Apate mwongozo, kwa sababu nikiwa naamini kwamba hayo yote ambayo tumeeleza hapa ni mambo ambayo yanafanyika sasa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatugea mwongozo kwamba katika miezi hii minne ambayo ameitaja, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkazidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo mitakatifu. Tutoe mwongozo ambao mtazamaji anaweza akaja akapata picha kwamba nikifanya hivi nitakuwa sijadhulumu nafsi yangu.
Naam. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu nafsi zenu katika miezi hii mitukufu.
Naam.
Kwamba kwanza kwamba inawezekana ikajitokeza swali vile vile, ndugu mtangazaji, ya kwamba jinsi gani mtu mimi vipi nitaidhulumu nafsi yangu?
Ndio. Sawa.
Hawezi, kwa sababu mtu hawezi akajiingiza ndani ya moto peke yake, yaani moto ule pale anauona afu nijiingize, hawezi. Ama mali yangu afu ni vipi kwenye mali yangu nitajidhulumu? Na tunasema unaweza ukajidhulumu nafsi yako kwa kupanda yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama kuyatenda yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa akakuamrisha wewe wachane nayo.
Sawa.
Hapo utakuwa moja kwa moja umeidhulumu nafsi yake. Na pale ndipo Allah anapotuambia kwamba yeye hamdhulumu yeyote, inna Allaha la yadhlim shay'a. Umeona kwamba Mwenyezi Mungu hadhulumu kitu chochote. Fala tadhlimu anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu, katika aya zinakuja. Umeona kwamba mja atakiwi yeye kuidhulumu nafsi yake, na Mwenyezi Mungu anasema yeye siku ya Kiyama atamlipa kila mtu pasi na kumdhulumu chochote, kwa sababu yeye mwenyewe yale aliyoyachuma ni sawa sawa kwamba kashaidhulumu nafsi yake. Umeambiwa kwamba usiibe, ukaiba, usimuue mwenzako, mwanadamu mwenzako ukamuua, hapo umeidhulumu nafsi yako. Kwa hiyo siku ya Kiyama yale malipo yako utakavyolipwa ni sawa sawa kwamba wewe mwenyewe ndio ulioyachuma na ndio umeidhulumu nafsi yako.
Sawa sawa.
Hii ni sehemu. Lakini jinsi gani kwamba huyu ndugu mtangazaji aweze mwongozo gani? Tunasema kwamba ndugu mtangazaji, ndugu mtazamaji wa Africa TV, kwamba mwongozo tunaokupa kwamba ni kufatana na yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miezi hii mitukufu.
Sawa sawa.
Usije katika miezi mitukufu ukafanya maasi. Jiepushe na kufanya maasi. Ingawa miezi yote tunaamrishwa sisi kuachana na maasi, lakini ndani ya miezi mitukufu jambo linakuwa na uzito zaidi. Unapofanya jambo la maovu ama unapomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhambi zake zinakuwa ni nyingi zaidi. Na pindi unapokwenda kwamba labda kufanya jema, thawabu zake zinakuwa ni nyingi zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kukosa kwako thawabu ni kuidhulumu nafsi yako, kufanya kwako kosa ni kuidhulumu nafsi yako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni bora kwamba wewe mwenyewe ukaangalia kwamba hapa dini yangu imenikataza jambo gani. Haya mathalan kama haya tuliyoyataja, ambazo ibada ambazo zimezushwa na kama tulivyosema kwamba ni bid'a, na bid'a ni kwamba hadithi zote zilizokuja juu ya mambo haya kwamba ni dhaifu, si kwenye sala zile zinazosaliwa ama funga ndani yake ya Rajab nini na nini, kwamba hadithi zake zote ni dhaifu, kwamba wewe unatakiwa kuepukana nayo, kwani ukienda nayo utamwambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, utamzushia uongo Mtume ambao uongo huo Mtume hajauzungumza hata siku moja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni bora kwamba wewe mwenyewe ujiweke mbali na usidhulumu nafsi yako.
Sawa sawa.
Naam.
Labda tunaweza kutoa kwa labda hata kama kwa dakika moja kuweza kutoa mwongozo upi labda katika kuwahusia watazamaji kwa pamoja, kwamba labda na viongozi wa dini juu ya hili ambalo sasa hivi linaonekana kwamba nipo jambo ambalo lenye kuenea, kwamba mwongozo upi ambao tunaweza tukautoa kwa wao.
Naam. Mwongozo ambao utakoweza kutoa kwa ndugu zangu wa Kiislamu, kwanza ni kurejea katika kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hili, na kuangalia kwamba wote kwa ujumla, vijana wenzangu na mashekhe zangu, kwamba tuwahimize vijana na tuwafundishe watu kwamba yapi yaliyothibiti ndani ya miezi mitukufu na yapi hayajathibiti ndani ya miezi mitukufu.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kuwahimiza na kuwafundisha vijana ili wajue kwamba hili linafaa, lifanyeni vijana katika inapofikia miezi hii mitukufu, na hili halifai, achaneni nalo. Kama tulivyoona mwanzo, yapi ambayo yanafaa na yapi ambayo hayafai. Kama tulivyosema vile vile kwamba yale yanayofaa, kwamba mtu anaweza katika miezi hii mitukufu, ikiwa kama haikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ibada iliyohusishwa na siku maalum, basi ni bora ukafanya yale mema yanayofanywa kila siku, bali kuzidisha kwako ni aula na ni bora zaidi kuliko kufanya jambo ambalo halijakuja.
Sawa sawa. Sallallahu alaihi wasallam.
Mfano, katika miezi hii mitukufu unaweza ukafunga Siku ya Alhamis, Jumatatu na Alhamis, na vile vile ukafunga zile ayyamul bidh na kukithirisha ibada zako za usiku.
Sawa sawa.
Kama ulikuwa mtu naswali katika ibada zako za usiku ukakithirisha zaidi, na mambo mengine ambayo ni mambo ya kheri.
Sawa sawa.
Huu ndio itakuwa njia nzuri zaidi.
Sawa sawa, nadhani pia wakati wanasema kwamba wakati ni ukuta na hatuna budi tuweze kuachia studio ili iweze kuendelea na mambo mengine.
Nukuta. Naam.
Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, naamini hadi kufikia hapa umeweza kufaidika vya kutosha. Lakini pia nikukumbushe kwamba ili kuendelea kuitazama Africa TV, mambo mengi tumeyazungumza ndani ya mwezi huu wa Rajab, ikiwemo Salatul Raghaib na mambo mengine ambayo watu wanayazungumza na wengine wakiyafanya. Tunasema kabisa mambo haya hayana dalili zilizokuwa wazi ambazo zinaweza zikakufanya wewe uweze kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mambo haya. Kwa hiyo bora zaidi kujiweka kando na mambo kama haya ili tuweze kuendana.